Lakini DNA kama ni mi nimekujia wajukuu.
Sasa mmeona imewashinda, mkuje muingilie kati yangu na ya Frank.
Mi nimekujia wajukuu.
Frank, mimi kitu nakwambia usifanye mambo na DNA.
Nimekujia wajukuu.
Ukitaka kusikiza huyu mama ni kama we ndio utaingia kwa shimo. Wewe ulishakataa mambo na DNA, katalia tu hivyo, usifanye.
Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. This is the most beautiful channel. This is Pastor Show. And of course, I'm your team master every day. Ni kujituma nihakikisha na kuletea mambo live. And of course, today is another day. I know this one is the most awaited episode. This story is actually becoming interesting episode after episode, episode after episode, because tunaenda kureveal mambo mingi sana hapa hivi. Si mimi nasema, ni guest wanayaleta hapa hivi, tunayanika juu ya meza na tunayaangazia, right? Kumbuka nimewambia vizuri, this time round is everybody has to drive. Of course, una drive gari ya mfuko yako, and of course tuko nazo zote hapa hivi. Just call me, you talk to me direct. Unanipigia tu simu, namba iko hapo hivyo, just immediately after the coming up. Tunawaka na mfuko yako, right? So ukikuja piga simu niambie kuna gari nauza ama nanunua gari, right? I'm here, I'm always here every time, reliable person. Ikifika ni wakati wa magari, spare parts za magari every time, I'm here reliable partner, right? Ni mimi direct, mimi mwenyewe, hiyo namba ni yangu direct, lakini tumesema hiyo namba tutumie kwa biashara peke yake. Kama ni story zingine, story kuhusu hii story, tafadhali ingia pale hivyo Instagram. Hapo pia tutaongea na wewe direct, One on one. Bado ni DM hapo hivyo Stano_Pastor Show, uniambie what do you think, na hapo tutaongea mambo mengi. Sawa, ikifika ni hapa hivi, hiyo namba tutumie kwa biashara. Sawa sawa. Irene, welcome once again to this hot seat.
Asante.
Mambo inaendelea aje?
Inaendelea tu poa.
Inaendelea kuchemkia aje?
Iko tu safi.
Okay, all right. Last time ulitushtua sana. This is something we never expected. Have you been able to reach to Henry?
Bado sijamfikia. Yeah.
Bado hujaweza kumfikia?
Bado.
Kwa nini?
Okay, nimejaribu juu chini lakini imeshindikana. Yeah.
Okay. Salimia watu.
Okay, habari zenu viewers. Majina naitwa Rose ama Mama Timo.
Mpe Frank na yeye asalimia watu.
Mimi naitwa Frank. Acha nisikize kwa vile tunaongeleshwa hapa.
Since last time mumezungumza na Irene?
Hey. Stano.
Shika tu.
We hata ikikuwa wewe mwenyewe hiyo muda yote venye tumesumbuana na Irene, unaweza rudi tena uanze kupiganga Irene simu kweli? Nimekaa muda sijaongea na yeye. Mwisho tukiongea tukikuwa na yeye hawa ukitukanisha mpaka sasa sijaongea na yeye. Hata ndio saa ndio nimeona tena mmenitafuta, nimefika hapa, hata yeye ako hapa. Sijui anataka kujitetea kivipi kwangu ama kivipi, tutajua sasa saa hii tena.
Haya, Irene, Henry, watu waliambia Timo sana, Frank asikimbilie kuenda kufanya DNA, watoto ni wa Henry. Ukweli uongo?
Hiyo ni chocha. Mi kitu naeza ambia Frank, asieke kichwa akili yake sana kwa watu. Asisikize watu sana. Angalie yeye ni mtu mkubwa. Angalie kitu poa afanye. Mi naeza muadvise tu hivyo.
Aangalie kitu poa afanye.
Yeah.
Kitu poa ni gani?
Okay, as in asikimbilie mambo na DNA. Yeah. Aachane nayo.
Kwa nini? Na last time niliona pia watu wakisema hii pesa ya Frank ni kama haikufanyi ukanyange chini. Kutoka kupotea sasa unataka kuiendea through DNA. Wanauliza kwani uko na chuki gani hii? Hii yenye bado after mambo imeanikwa hapa hivi waziwazi, bado hii pesa hutaki kuiachilia. Unataka sasa iende ipotelee kwa DNA. Ama hii pesa mlitafuta na yeye then akakurukisha.
Okay. Mi sina chuki na Frank. Lakini, okay, watu naye wataongea. Umejua, hakuna binadamu anaeza kaa kwa hii dunia usipoongelelewa ni kama we pia una shida. So, kitu naeza ambia Frank, aache kusikiliza watu sana. Hiyo pesa ilikuwa yake na asiharibu pesa yake kuenda kufanya DNA. Yeah.
Mam,
Yes.
ndio hiyo mic. Umetupa story. Kuna story tunaitanga story za jaba. Unajua anga story za jaba?
Nasikianga.
Unazisikianga ni story gani hizo?
We nasijua tu, niambie.
Story za jaba ni story hazi exist. Ile tu mastori tu, story haziyuko.
Zile haziko.
Sitaki ile story umetupea hapa hivi kuhusu watoto. Hiyo ni story za jaba.
Hasa hapana, sidhani sababu kijana hata kama Frank anasema anatumia dawa. Sababu Frank mwenyewe ndio amesema hivyo, lakini sijai kuona kijana wangu akitumia.
Sijasema dawa. Wacha nikurudishe. Nimekuambia kijana wako ndiye hayuko sawa, lakini sijasema dawa. Sijui kama unafikiria kitu yenye nimekujibu mama.
Okay, sawa. Nimefikiria mambo umeniambia niangalie, ati kijana wangu aangaliwe kama ako sawa.
Angalia kijana wako.
Anaweza kuwa kweli si sawa akisema watoto wa Irene ako na watoto wake wawili wake kweli, na akaniambia, nikamuuliza uko serious, sababu napigia sana.
Lakini sio dawa.
Akaniambia I'm very 100% true. Pigia sana DNA, akikataa DNA iko. DNA ndio itasema ukweli. Na mimi niko ready, tuko ready, familia yetu tuko ready kunini DNA ya watoto.
DNA ya nini sasa?
DNA ya watoto.
Watoto wa gani hao?
Okay, kuna tetezi ni huyu anasema. Huyu unamjua
Yeah, namjua.
ni mamake Timo.
Yeah.
Sawa sawa. Kumbe hii wakati wote tumekuwa tukizunguka hapa tukidhania Henry is the main person. Kumbe Timo ni amebeba ukweli yote, akijua vizuri watoto ni wake. Lakini bado hapo nikajiuliza maswali. Irene, hii pesa imepatikana, lakini despite hii pesa kupatikana inatuliviria mambo mengi sana. Wewe na Timo mlikuwa na deal.
Tulikuwa na deal ya pesa.
Deal yenu ilikuwa ni gani? Pesa. Haya, deal ilikuwa ni gani?
Okay, deal ilikuwa mi niende Qatar.
Aha.
As
No. Hakuna kati tulikuwa naenda.
okay, ni chuku.
Azinataka kujua kugawana kwa pesa.
Au kugawana kwa pesa. Umejua, mi mwenyewe niliambia Timo kuna nilikuwa.
Si mwenyewe mwenye uliambia the agreement
The agreement ilikuwa nipeane Timo 200,000. Alafu mi nichukue 150,000.
150.
Yeah.
Timo alikupa hiyo pesa.
Hakuwahi nipatia.
Despite alienda kura sheria, alienda kupeleka dowry kwa bibi yake sasa.
Nilisikia hiyo siku wakisema sijui hiyo pesa ndio Timo alipeleka dowry. But sikuwa na hakika. Uhakika.
Now hakukugawia pesa. But you went ahead, ukakuja ukamtetea Timo sana, ukisema kwamba Timo actually is a boda boda rider, ukadanganya.
Hakuwahi nipea.
You went ahead ukasema sio Timo amechukua hiyo do, ukijua vizuri hajakulipa hata 10 bob.
Hata shilingi, si ni ukweli?
Ni kweli.
Where on earth can a person akuja atetee mtu akijua amerukishwa deal? That's alone, it's almost a very good indication kwamba wewe you knew your future ni Timo, right? Na ndo maana hata akikataa kukugawia hii pesa, you are pretty sure that Timo, wewe hata ukikaa na hii pesa, the future is so bright for us. True or false?
False. Ni uongo juu ingekuwa hivyo, Stano, mi sioni haja ya kuongelea hizi stori zote. Nishakwambia watoto ni wa Frank.
Naona Frank akiwashawasha sana. Zungumza,
Wacha aongee kwanza. Vile anaongea ndio nasikiza kwanza. Ndio unaona nashangaa kwanza. Lakini mupe tu aongee zake kwanza nisikize. Ni load kwa kichwa ndio nijue vile nitamjibu. Mama.
tupe A to Z yako wewe na Timo. Mlijuania wapi?
Okay, mi Timo kujuana ilikuwa mambo na hiyo deal ya pesa. Nilimtafuta at least anisaidie nifikie hiyo do, Frank atoe hiyo do kwa mfuko yake. Lakini baada ya hapo Timo alienda akaniosha. Sasa kuanzia hiyo siku niliona tu sikuwa karibu na Timo sana. Yeah, Timo sijamjua sana. Nilimjulia tu hapo story ya do.
Niulize swali. Umejua Timo kwa shughuli ya pesa, si ndio? Kama muda gani hivi? Sababu mkianza kuunda hiyo deal, mko mshajuana. Huwezi amkia tu sahi kama niende mahali fulani kwambie niaje niko na deal fulani fulani ya pesa kama hii. Mmeanza kujuana muda gani?
Kwa muda siwezi kakuambia, lakini nimekuambia tulijuana na Timo nyakati nilikuwa nimeenda kumuongelesha tuchape deal ya pesa. Hapo ndio mahali nilimjulia Timo.
Irene, naweza omba tu. Unajua sahii ni roho yangu initulia sababu nilipata pesa, lakini kuna mahali naweza kusaidia na tena hata wewe unaweza nisaidia. Na kuuliza tu swali moja. Kujuana na Timo kabisa, mmejuana muda gani? Unaweza niambia miezi 2, miaka 5, miaka 6? Hapo tu, hiyo ndio swali yenye nataka. Alafu naweza kuonyesha kitu kingine.
Okay, Timo nilimjua kitambo, lakini ni ile hatukuwa na uhusiano yoyote.
Sawa. Amenijibu ni sawa tu.
Mam, ulikuja hapa kufanya nini?
Endelea.
Mimi nimekuja hapa sababu ya vile Timo na nikamkalisha chini nikamwambia, kama unajua vile unaniambia wajukuu, niko na wajukuu, wajukuu niende wajukuu. Kama unajua kusema ukweli, hakuna, yani si ukweli, please usinitume kwa Stano. Akaniambia, mam, nimekuhakikishia hao watoto. Frank anasema ni wake, nini walipata na Irene. Eh? More than wamedate na Irene more than 5 years.
Ni ukweli? Umedate na Timo hivyo?
Hivyo ndio Timo ananiambia wamedate na Irene more than, unaona, to an extent watumie deal za kuwa huyu ni pesa mingi, hata si hizo zile pesa zimetoka kwa mfuko ya huyu nini nini Irene wakiwa na Timo ni mingi, hata wacha hiyo ilijulikana kama 10K yuko 5, hii pesa kidogo kidogo wamekula sana za Frank wakiwa na Timo.
Lakini kijana wako atahangaika, lakini mimi nitaendelea tu hivi. Unaona vile niko hivi? Hata miaka zingine mkikutana na mimi nitakuwa sawa. Nitajipanga vizuri, lakini kijana wako ndiye atahofia tu.
Lakini mimi nasema hivi Irene, hata ukisema ati watu wasisikize mambo ya DNA, DNA lazima, sababu nataka kujua Timo vile naambiwa ati Timo na Frank ati huyo kijana sijui nini, nataka kuhakikisha kabisa DNA lazima. Mimi nitasimamia DNA.
Okay, acha nikuulize swali madhe. Hii story ya DNA imetoka na wapi? Because I think we na familia yako it is like mko too comfortable. Wewe uko na bwana, Timo ako na bibi, Timo ako na mtoto. Hizi story zote Ni za
Timo huyo mtoto unasema ako naye na Gertrude, huyo ni brother yake, huyo si wa Timo. Sasa amesema ni wa huyo ni brother yake, si huyo wa nini Gertrude wa mtoto alipata na my husband.
Huyo ni wa nani?
Sasa huyo ni kuonyesha huyo si mtoto wa Timo, huyo ni brother ya Timo.
Okay, sasa kwa hiyo story yote, umejua hiyo ni issue ya familia yenu.
Lakini DNA kama mimi nimekujia wajukuu.
Sasa mmeona imewashinda, mkuje muingilie kati yangu na ya Frank.
Mimi nimekujia wajukuu.
Frank, mi kitu nakwambia usifanye mambo na DNA.
Nimekujia wajukuu.
Ukitaka kusikiza huyu mama, ni kama we ndio utaingia kwa shimo. Wewe ulishakataa mambo na DNA, katalia tu hivyo, usifanye.
Mama, ndio kwa maana nilikwambia Stano atafute mama watoto. Na mama watoto ndio anajuanga mwenye amezaa na yeye. Si ndio? Na Irene ndio anasema DNA isifanyike. Oh, watoto sio wa Timo. Ndio si ndio amekataa watoto sio wa Timo. Sijui watoto ni wa nani, lakini yeye mwenyewe anaweza tuambia. Na kama ni wangu ni sawa, kama atatuficha mpaka tumalize hii story hapa atufiche ni sawa, haina shida. Lakini mimi naweza kuambia
Niambie.
watoto sio poa kila saa kwenda kuwavuruta vuruta damu ati ni wapime DNA, na watoto ni wangu, naamini watoto ni wangu. Sijui mbona watoto mlitaka kunikula pesa, ndio hiyo zimerudishwa. Sasa sijui watoto wangu. Unajua Stano, kuna mahali penye niliona Timo, ndio kwa maana nimekwambia mtoto wako sio sawa, hayuko sawa. Amekuja hizi pesa akajaribu kunikula ikashindikana, si ndio? Zikarudi. Hawa watoto ni wangu. Unisikia kuna wakati Timo alikuwa anakuambia alikuwa anabebanga hawa watoto sijui akiwapeleka wapi, sijui nini, si ndio? Kwanza huyu mkubwa mkubwa huyu. Mimi nimekaa chini nikifikiria Timo anaweza kuwa anataka kuniangamizia watoto. Kuniangamizia watoto. Sababu chance ya pesa imeshindikana. Sasa anataka kupigania hawa watoto ni wake. Na afike huko, mimi naweza inua mkono haraka niseme, watoto ni wako Timo, chukua. Na akae nao. Baada ya kidogo mwaka moja ama mbili, mtoto mmoja akufe. Tena ikae kae mtoto mwingine akufe. Unajua sasa nitakuwa nisikize, nakwambia ni kitu yenye najua mtoto wako akili yake vile naona kama ina operate.
Wewe kama mwanaume
Hawa watoto wangu wote watakuwa wamekufa. Unaona? Si nitabaki empty. Na yeye mwenyewe anajua kitu yenye amefanya, sababu ule ni mtu mwenye ukiona amekaa, hey, baba yake na yeye mwenyewe wanashare msichana mmoja. Hiyo muda yote yeye ajui, baadaye mtoto mpaka wamezaa. Huyo mtoto kichwa yake sio mzuri. Sasa naweza kuambia hawa watoto itafika. Irene unasema DNA nisifanye. Lakini naona penye imefikia. Hawa watoto ni malaika. Na hata kama sio wangu, naweza taka kuwasaidia maisha yao ikuwe mzuri.
Wacha niulize mam swali. Mam, shika hiyo mic. Wa kwanza ni wa Timo mtoto.
wa kwanza ni wa Timo.
Wa pili ni wa Timo mtoto. Unajua yako na mimba?
Ako na mimba.
Unajua?
Mimi nilisikia wakati mliniita kwa kasema, nikasikia na nikaenda nikauliza Timo. Sasa hizi madili mnafanya ya pesa. Unajua hapo ndio Timo sasa alinifungukia, ananiambia wanakuwaga na yani unaona, akaniambia hakuwa anataka hizo masiri zote, lakini vile kumeenda na vile bibi ule alileta kwa boma akifikiria ni msichana mzuri, ikawa hivyo, akaona afadhali afitue hizo siri. Hakuwa anataka kuni. Kwa hivyo fanya hivi Frank.
Nimekuuliza swali, mbona hii mimba isikuwe ni yake?
Sasa unajua huyu ndio anaweza sema, hebu nikuambie. Anaweza sema ni ya huyo, anasema sijui mnamuita nani.
Henry.
Na iwe tu ni ya Timo. Unajua mama ndio anajuanga mtoto ule ako kwa
Tuna agree nini mama? Sumupe nini aongee? Mpe nafasi aongee hata yeye, atuambie. Hakuna haja tu agree. Atuambie mimba ni ya nani?
ni ya nani?
Watoto ni wa nani? Atuambie. Na hata akikosa kutuambia watoto atufiche, atuambie mimba ni ya nani sahi.
Kama ni ya Timo ya Henry basi. Kama ni ya Frank aseme. Kama ni ya Nyangarika ingine aseme. Tuambie, hakuna haja tuanze kupiga kichwa tukifikiria na yako hapa.
Sababu hata sisi wenyewe tukianza kusema mimba ni ya nani, yeye mwenyewe ndio amebeba mimba.
Ako hapa, atuambie.
Ako hapa. Ako mbali.
Ama unataka kumtetea ati ni ya Timo? Kama unaweza mtetea ni ya Timo, ni ya Timo, mtetee.
Siwezi mtetea. Siwezi mtetea hata hawa watoto sisemi ni nini, mimi nasema hivi. By the way, nimekuja kwa peace. Mimi sijakuja hapa ati tugombane ama mimi najua
Unajua wewe unasema umekuja kwa peace lakini unakuja kuniinsist ati sawa DNA ifanyike. Uko sure bet DNA?
lakini hebu nikuulize
Uko na DNA, uko sure bet ya DNA?
kama okay, tufanye hivi ni Frank. Timo hata vile unasema hana kitu, sijui vile nini, hata yeye atakuja ajiseme, sababu hata kunituma na ako, hata kama amekataa nitamwambia lazima akuje ajiseme kabisa, tusiende kutafuta.
Kama alisema pesa hana na nipe pesa anichukua.
Swali yangu ni hii. Mbona Timo, okay, hebu kwanza jibu then niulize hiyo swali.
Okay, Stano, mimi sitaki kurudia rudia maneno. Nilishawaambia baba mtoto na watoto ni wa Frank. Sasa mimba niko nayo sasa nilishawapa jibu. Sasa sijui ni nini nishinde shinde nikirudia rudia.
Mama ajui, mama hakujua.
Sijui, mimi sikujua.
Mimi najua, uliniambia lakini mama ajui. Mwambie mama.
Si umwambie.
Siwezi ongea, mimi ndio nilipatiana mimba.
Sasa muko kwa si mnakuanga pamoja kweli? Hiyo mambo wewe hujui bibi ako na mimba yako, ako na mimba na
Nilikwambia miezi ngapi zimepita? Ni miezi ngapi kama tumewachana na mke?
Ni miezi kadhaa.
ni miezi kadhaa.
Alafu sasa sasa hatuyuko naye, tunakutania hapa kikao kama umetuita.
Na sababu okay, tuseme hivi sababu okay, wewe
Sasa yeye akwambie.
Actually, by the way, it's almost a month inaenda kuisha.
Na si yuko naye
unasema Timo hatuwezi amini mambo yake vile wewe unamjua, si ndio? Lakini ujue huyo ni mtoto wangu, kwa hivyo lazima nitetee mtoto wangu, hata kama mnamuonanga vile mnamuona akiwa mimi by the way hajai kunikosea.
hata kama amekosa. Hata kama amekosa umtetee.
Unajua nyinyi mkikosana na huko mimi hapo kulingana na vile nimemlea, hata yeye atakuja, unaona? Atakuja kama na usiseme DNA hakuna, sababu unaona vile yote imeenda. Hata saa hii unashuku kama bibi yako na si umesema hata mimba ile ako naye si yako.
Mimi wacha nikwambie mama. Wacha nikwambie mama, nisikize vizuri. Wacha nikwambie mama. Kitu moja, mimba anisema ni ya mtu fulani, hakutaja yangu, si ndio? Lakini mimi wale watoto wenye niko nao, hakuna siku yenye tushaisumbuana.
Hakutaja ni yako.
Hakuna.
Mpeni nafasi ya jibu.
Wacha ajibu, ndio kwa maana.
Jibu. Jibu, nafasi ndiyo hiyo yako.
Okay, Madho unataka ungependa kujua nini?
Mimi nimekuja hapa juu ya wajukuu, sababu mi kama wao watoto ni wa Timo, mjue ni wajukuu wangu, na niko hapa kunini wajukuu, na sijui kwa nini DNA si ati ni kitu ya kusema ati vile ati kushida watoto wakitolewa damu. Hakuna mtu aesi, hata mimi nikiwa nini hivi wazazi wangu wakishuku mimi si wa huko hata bamba na wanaenda DNA. DNA si kitu ati ya kuogopa kama uko sure. Yes, sijui kwa nini unakataa watoto wafanyiwe DNA.
Watoto.
Mi kama ni nini watoto ni wa Timo, niko ready.
Hapana. Watoto ni wa Frank.
Yeah?
Niko ready.
Watoto ni wa Frank, si nani Timo. Watoto ni wa Frank. Si watoto ndio walikuleta na ushapata jibu. Watoto ni wa Frank. Sasa mambo na mimba eka pending kabisa, hata usiongelelea.
Mimi hata siulizi mambo ya mimba. Mimi saa hii siulizi mambo ya mimba. Mimi hata si umesikia? Mimi sijauliza mambo ya mimba.
Watoto wanafanana
Mimi nimesema watoto wale wamesaliwa, mambo ya mimba hapana. Mimi hapo nakujia wapi?
watoto wanafanana na nani?
Okay, watoto wanafanana na mimi. Yeah.
Ulituambia watoto wanafanana na nani?
Mimi Timo ameniambia watoto wamefanana na yeye.
Ladies and gentlemen, sina la kuongeza, sina la kutoatoa. Of course, the most beautiful channel. Je, Timo atakubali kukuja kuzungumza nasi? Hiyo ndio the biggest question. Of course, the most beautiful channel. This is Pastor Show. I'm your team master. Remember to subscribe, to like, comment, of course, to share widely this piece of banger. Let's meet in a bit. I love you all. Watoto ni wa nani? The biggest question.